Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni kama part 2 ya kitu ambacho tumetoka kuzungumzia muda mfupi tu uliopita kuhusu issue ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kutaka kufanya kazi ambayo itakuwa ni remix ya wimbo wa Oh Moyo, moja kati ya ngoma ambazo zilishawahi kufanya vizuri na mpaka leo hii zinafanya vizuri katika masherehe kibao. Kama umeshahudhuria maharusi, basi obviously utakuwa lazima utasikia hii ngoma ya Oh Moyo ikiwa inachezwa hapo ukumbini. Sasa Harmonize bwana, hivi karibuni bwana, katika wimbo wake uliopita alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anazungumzia Harmonize kwamba kuna sehemu aligusia kidogo kionjo cha hakuna Mungu kama wewe katika wimbo wa mwaka wangu, na hivyo basi watu wakawa wamesha notice kwamba kuna uwezekano bwana na kuna uwezo mzuri tu wa Harmonize kufanya ngoma za Injili, na kweli bwana Harmonize ameamua afanye hilo, na ameamua bwana afanye remix ya wimbo huo wa Omoyo ambao ameimba Jen Miso. Na hivi karibuni bwana Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuletea katika update zilizopita kwamba ana mpango wa kufanya remix ya huo wimbo. Aliandika kwamba ndio tunavuta na tunakunywaga, ila Mungu tunamjua tena sana na tunamtanguliza yeye kwenye kila kitu. Aliyekuambia kwamba wahuni hatumjui Mungu kakupoteza, yupo peke yake na ni wetu sote. Jenny Miso featuring Konde Boy Moyo Remix. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukuletea maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ametangaza kukifanya. Of course, huyu hapa anakwenda kwa jina la Hamud On Mark 101 amesema kwamba bwana Nchumali jiseme mwenyewe usitafute eti kuna mtu kasema wahuni tunatafuta grupu. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Safa 1977 anasema kwamba Mungu wanamjua maana ndiye aliyeviumba, ila hayo matendo yao wakifa ikiwa hawajatubu basi ni moto wa Jehanamu, maana hawana hata mmoja la imani wanalolifata. Muislamu na kafiri wametofautiana. Ikiwa husali basi kazi bure, na vyote unavyofanya ni haramu. Wamesema hivyo. Kwa hiyo kwenye mambo ya haramu wamesema kwamba comment hiyo ya mtu anasema kwamba kwenye mambo ya kusema kwamba kitu fulani ni haramu, basi ukiwa Muislamu, ukiwa kafiri, ukiwa dini gani, lakini kama tu usali, vyote unavyovifanya ni haramu. Hayo ni maoni ya wadau, lakini pia vile vile maoni sio hayo, kwa sababu hii mada imekuwa nyeti na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao wengi sana. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hii issue, kwa sababu ni moja kati ya issue ambazo tunaona kwamba zimekuwa sensitive kidogo, kutokana na kwamba Harmonize bwana amegusa mada ambayo ni nyeti, mada ya imani, mada ya mihadarati, kuvuta, kunywa na vitu vingine kama hivyo. So of course obviously lazima maoni yatakuwa ni kibao. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Hamad Dakota amesema kwamba bwana asije akawa kamfuata Brianna au yule mzungu dini gani, maana tuanzie hapo, isije kuwa anaanza kujizoesha mazingira. Bwana huyu amehisi kwamba Harmonize tunafahamu kwamba ni Muislamu. Sasa kama ameanza kuimba nyimbo za dini za Kikristo, watu wanasema kwamba asije akawa anaanza kubadilisha dini taratibu, labda yule mzungu yani Brianna ni Mkristo, hivyo basi Harmonize naye pia ameamua abadilishe dini kuwa Mkristo, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize bwana akipenda mambo yanakuwa yanaendaga hovyo hovyo, yanafuatana na moyo wake jinsi unavyotaka. Yani kama unakumbuka vizuri Harmonize tuliona mara ame-unfollow watu na vitu vingine kama hivyo. Yani jamaa huaga akipenda anapenda serious, na akipenda huaga anaonyesha wazi kabisa ni jinsi gani anavyompenda mwanamke ambaye yuko naye. Kwa upande wa Brianna tunaona kama vile zinakaribia almost asilimia 99. Kwa hiyo kama ni issue kubadilisha dini, inawezekana akabadilisha hata dini, na ndio maana labda watu wameanza kuhisi hivyo na kudai kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize anabadilisha dini na ndio maana ameamua aimbe nyimbo za Injili, kitu ambacho ni haramu kwa upande wa dini ya Kiislamu ambao ndio dini yake. So huyo amekuja kucomment hivyo, lakini kwa upande wa muziki bwana ndo hivyo tena, wanamuziki huaga wanaimba chochote kile kwa sababu yote hiyo ni muziki, yote hiyo ni muziki kama nilivyosema. Huyu hapa anaitwa Gerald Hendrick anasema kwamba bwana Mungu haangalii dini.
Utahukumiwa kwa matendo yako tu. Wewe sali sana, omba sana, ila jua kitakachokuhukumu ni yale uliyoyatenda. Huyu hapa anaitwa Yusuf Classic Boutique anasema bwana, mie mwenyewe kanipoteza kiukweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shaidinya 1620 amesema kwamba bwana, kwaya wanasikiliza watu wa dini zote kama ilivyo kaswida, kama ile ya utakwenda peke yako kaburini ukakae, jamaa yangu mlokole anaipenda hatari. Anasema hivyo, yani hiyo utapenda utakwenda. Huyo amesema kwamba kwaya wanasikiliza watu wote kama vile zilivyo kaswida za Kiislamu. Kwa mfano ametoa hapa mfano kwamba kuna kaswida inakwenda kwa jina la utakwenda kaburini peke yako ukakae. Hiyo ni kaswida ya Kiislamu, lakini kuna jamaa yake hapo mlokole anaisikilizaga na anaipenda sana. Huyu hapa anaitwa Hudson Lee Sulei amesema kwamba bwana, dini ya Mungu au Buddha au pagani au ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, sasa atoke msanii adiriki masuala ya Kiislamu, hapo ndo utajua hujui. Tusipende kudhihakiana. Amesema hivyo, tusipende kudhihakiana kwenye masuala ya dini tafadhali. Aimbe hata kaswida kama kweli anataka kumwimbia Mungu wake. So hii ni moja kati ya issue ambayo ndio maana nikasema kwamba hii kitu ambacho ameamua kukifanya Harmonize kiko deep na ni very sensitive, kwa sababu hivi vitu vinakuja kuwa sensitive kwa sababu hii issue ya dini na imani bwana huaga inagusa watu personally. Kwa mfano Harmonize amesema kwamba anataka kuimba wimbo wa Omoyo. Omoyo ni wimbo wa Kikristu, ni wimbo wa dini ya Kikristu. Sasa huyu akasema kwamba sasa aje kuibuka mtu ambaye ni Mkristo akaimba nyimbo ya Kiislamu, hapo ndo utajua kwamba hujui. Of course hivi vitu bwana, Waislamu waga wanachukuliaga serious sana, kiasi kwamba ukifanya vitu kama hivi katika mambo ya dini ya Kiislamu, yani Mkristo akaja akaimba kaswida za Kiislamu na vitu vingine kama hivi, wanaonaga kama vile wamedhihakiwa na inazuaga tafaruki. Tafaruki yani tuseme taharuki tuseme. Of course kuna kwaga ni mtafaruku kweli kweli mbindenge. Waislamu waga watakagi mchezo. Sasa kwa upande wa yeye Harmonize ni Muislamu anaimba ngoma ya Kikristo, huyu amesema kwamba tusiwe tunadhiakiana, kama anataka kumwimbia Mungu wake akaimbe kwa kaswida kulingana na dini yake. Wewe unalionaje hilo? Lakini ukiachana huyo, watu ni wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao na maoni yote yana mantiki. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Love Dove 2002 amesema kwamba bwana kisa tu kwenye wimbo kasikia o moyo Konde kajua ni yeye. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Riza wa Kishua anasema bwana watakuwa wamemtafuta wenyewe. Amesema hivyo ni kwamba labda hao watu wa kwaya hiyo ya Omoyo watakuwa labda wamemtafuta Harmonize ili wafanye naye kazi. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Loveness Star Lock anasema kwamba bwana kwaya siku hizi kila mtu tu anasikiliza. Huyu amesema hivyo kwamba kwaya bwana siku hizi kila mtu anasikiliza. Kuna mtu hapa amekuja ame crush kidogo, of course ameenda kidogo tofauti. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Maki Sheila Magi Sheila underscore amesema kiukweli huo wimbo wa Omoyo wala sio kwaya. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe pia unatoa maoni gani kuhusiana na hiyo situation, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.